Niseme nisiseme? Mtukufu Rais, I plead with you, the friend of Raila Amolo Odinga. God gave you Solomonic wisdom to make the decisions that you made there. I'm asking you, Echi, change of policy, frequent change of policy from NHIF to SHIF to SHA inaumiza wamama. My dear friend, I have no other forum to tell you this. Echi, I have no other. Daktari, I have no other forum to tell you this. Number two. Number two. Daktari, kuna walimu wanakuwa trained and they retire without joining the force. Tafadhali, rafiki ya Raila, look at this. There are so many teachers outside there, Your Excellency, who are only depending on you. And you have veto powers on law, my dear friend. Tafadhali, of the 46,000 teachers, Rangwe was only given 15. Wakikuja sijui ni wafanye nini. Na pia sitaki kuleta maneno kwa sababu saizi it is broad, broader, broadest government. So ni hayo mawili tu, my brother. Na Mungu akikujalia, shikilia hii kanisa yenye umeshikilia.
Lazima rais wa Kenya aheshimiwe, kwa sababu sisi tulikuja tukaungana pamoja naye, tuko na broad based government, na kama sisi watu wa ODM na wajumbe wa ODM, kiongozi wetu mkuu wamekaa pamoja na watu wetu wengine wakaingia kwa serikali kufanya kazi kama mawaziri. Kwa hivyo president wetu, na vile mlichukua jukumu na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kuleta nchi pamoja, tunakusupport na wasupport 100 kwa 100. Najua kuna viongozi wengine hawataki watu wa support broad-based government yako na Raila, na sisi tunasema mwelekeo wenyu 2027 ndio sisi tutafuata. Watu wawache fitina, watu wawache mambo ya roho chafu. Juzi mliona tukiwa pale bunge, watu wamesema wabunge wameenda kuimpeach deputy president. Nakumbuka wakati mwingine akisema Nairobi ni ya kabila moja. Sakaja kuzaliwa kuapply kuwa Mluhya, na yeye ndio governor na atabaki kuwa governor hapa. Mimi nimehudumu City Hall kama meya na nilikuwa Mluhya. Sitaogopa kujiita Mluhya. Mimi ni Mluhya, nitabaki kuwa Mluhya. Lakini Kenya itabaki kuwa ngapi? Kenya itabaki kuwa ngapi? Rais, songa mbele, tuko nyuma yako, tutakusupport. Hakuna cha story hapa na pale, watu waache story mingi. Rais, tutakusupport, watu waache fitina. Wangapi wanasupport rais hapa? Na sisi tunaomba umuunge Raila mkono akuwe AU chairman, vile vile apate hiyo kiti.